صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في آخرتنا وسعة في أخلاقنا ونور الله بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeweza kufika hapa alhamdulillah. Kama kaida, japo labda tumechelewa kidogo, lakini ndio mpango wa safari. Na leo tumehudhuria darasa kama hii, na kesho inshallah taala tutania kwenda Unguja kwa sababu kuna darasa ya Sheikh Abdullah Bakathir na wametuomba tukaishikilize siku mbili tatu, tarehe 28 na 29 tutaiko tena hapa kama kaida. Na leo tumekuja na ndugu yetu Said Ahmad ambaye yeye ni mgonjwa, lakini amechukua taklifi kuja hata kama siku moja mbili, na tuna mwanafunzi wetu Mardhio Musa ambaye kama alimaliza safari hii masomo, kwa sababu kwa amemaliza masomo safari hii tukitaka dakika 5 10 aanze yeye kufasiri, kisha sisi tupate kurekebisha ili apate kutusaidia, japo ni ghafla kwake, lakini awe na istidadi. Si upenda wanafunzi wetu wajue ghafla, hatupendi wanafunzi wetu ambao kwamba wajiandae. Ukijiandaa huwezi tena kujiandaa. Siku hizi mambo ni ghafla tu, basi wawe ghafla bila kufikiria, aanze kueleza kidogo dakika 5 10, kisha tutaendelea sisi mpaka ile saa imalizike. Na Said Ahmad kama ana uzuri kesho yuko ataendelea, kama kuna uzuri atahudhuria yeye, atabakia hapa kwa sababu ya dharura zake, kisha baada yake akibakia atakuwa akiendelea kama kawaida.
Aya za leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waqul i'malu, nena uambie au uambie wao, i'malu, fanyeni, fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu, mtakapofanya Mwenyezi Mungu ataona amali yenu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama naye ataona ile amali yenu. Walmu'minun, na pia waumini pia nao wataiona ile amali yenu. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mtarejezwa mpaka kwa mtambuzi wa mambo ya ghaib na shahada. Fayunabbiukum, wakati huo mtakapokuwa mmerudishwa, fayunabbiukum, atawapa habari au atawafahamisha nyinyi, bima, kwa yale ambayo kwamba kuntum, mlikuwa nyinyi, taamaluna, mwayafanya. Wa akharuna, na wengineo, murjauna li amri llah, wenye kutarajiwa kwa kutoka katika amri ya Mwenyezi Mungu, wenye kucheleweshwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma yu'adhibuhum wa akharuna murjauna li amri llah, ay wa min almutakhallifina, na miongoni mwa ambao kwamba wale wenye kukalia nyuma, wenye kukhalifu, murjauna li amri llah, wenye kucheleweshwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lihukmi llahi fi amrihi. Wa hum ulaika an-nafaru alladhina sabaqa dhikruhum wa kanu takhlufu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a al-hammi billihaqi bihi. Wao walikuwa wakichelewa kuungana na Mwenyezi Mungu, kuungana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenda katika vita. Imma yu'adhibuhum, imma atawaadhibisha wao, wa imma yatuba alaihim, Ima atawakubalia toba yao iwapo wao watakapotubia. Ai inna amrahum, hakika ya jambo lao, baina ya mambo mawili, baina ya kuadhibiwa na baina ya tauba. Wao wapo katika mambo mawili, aidha waadhibishwe iwapo kama hawakutubia, na ima watubie, Mwenyezi Mungu awakubalie ile toba yao, au yatuba alaihim, au akubalie Mwenyezi Mungu toba yao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun hakimun. Alimun ni mjuzi au mtambuzi, hakimun mwingi wa hikma. Na kwa kuwa nimepawa kwa tabaruk, basi na mimi nimetekeleza amri. Ni mambo ya ghafla, na kama ilivyo laada, Alhabib shekhe letu huwapenda sisi kutushambulia kwa mambo ghafla tu, fajatan akakukabidhi jambo. Basi inshallah nafikiri mpaka hapa itakuwa nimetekeleza amri. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum.
Kazi za mitume wote waliopita, daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa sana sana. Ndani ya Qur'ani amesifiwa sana Mtume, kama tulivyotangulia kusema, aya zilizomsifu Mtume kwa uwazi bila mafumbo ziko 435. Hizi zimemsifu Mtume kwa uwazi. Aya zilizomsifu Mtume kwa mafumbo ni Qur'ani nzima, hakuna aya hata moja isiyomsifu Mtume. Moja ni hii, ikiwa Mtume aona pamoja na Mwenyezi Mungu, na nyingine ni Mtume na Mungu, Mtume na Mungu, ziko nyingi sana. Katika sura Tauba tu ziko karibu ya 30. Allah wa rasuluhu, Allah bara'atu min Allah wa rasuluhu wa rasuli wa adhanu min Allah wa rasuli, inna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Mungu na mtume, Mungu na mtume, Mungu na wameweka daraja gani mtu kama hiyo duniani tu? Akatajwa raisi na Jumaa amekuja, raisi na Jumaa wametoka, raisi na Jumaa, ule Jumaa utafikiria nani? Kidunia tu kule katika rais anataja na Jumaa. Juma ni mtu wa kawaida, huuza muhogo tu sokoni, lakini kwa rais anataja pamoja, tutakuwa tukimtafuta Juma huyu nani? Rais amealikwa na yeye Juma, rais amesafiri. Utakuwa umemwaza vipi huyo Juma? Utamheshimu namna gani? Utajua yakini ya kuwa huyu ni mtu mkubwa sana. Hapa nakumbusha kisa cha zamani, bwana mmoja alikimdai mtu pesa nyingi, na ule bwana hataki kumlipa, na huyu bwana amefilisika. Akamwambia mfalme, akamwambia bwana ule hataki kunilipa, na mimi sitaki atiwe adhabu, lakini haja yangu nataka haki yangu niipate, nifanye vipi? Mfalme akamwambia wewe kaa kwake pale, mimi saa kadhaa nitapita, nitapiga salamu, watu watainuka wote, wewe usiinuke, kaa vile vile tena kijeuri. Kisha wale watakuja, mbona kuinuka? Mwambie mimi nimemkiolea yule kama mimi tu basi, mimi yule nenda kwake saa zote. Kisha baada yake mshike senti. Basi rais akapita pale na maukibi yake, salamu alaykum, watu wakainuka na kusujudu. Ule bwana amekaa angalia tu, wale rais inuka, rais maliki, khalifa. Ule bwana hana habari kama wana nyinyi mshughulika na khalifa, ni huyu nina mkononi mwangu tu, sina haja kuinuka mimi. Ule bwana sasa kwa nini kama nataka ile dini yangu? Ah, basi kunikumbusha bwana, niko tayari bwana, ngoja pale pale kana katolea kama wote. Maana ikiwa mtu rais na rais akaja kumsalimia ule, baada ya watu kuinuka, rais akaja kumsalimia ule, na ule amekaa hana habari. Ule mfalme akaja kumsalimia, na ule bwana hataka kutingishika kama kitu cha kawaida. Ule bwana akaanza kubabaika, akatoa deni yote. Akasema hapa mambo makubwa huyu. Akaenda kumwambia rais, mimi ndio ndani maisha yangu, afadhali nimalize hesabu kabla rais hajajua. Akampa deni yake yote. Na hii katika hikma ya kutaka kumtisha mtu afanye jambo la haki, na yafaa katika sharia kutishwa mtu afanye jambo la haki. Hata kutiwa adabu inafaa kutiwa adabu afanye jambo la haki. Wale masahaba walipomshika ule mtu atafuta umali wa Makureshi, Mtume aliposwali sallallahu alaihi wasallam, wakawampiga Makureshi wako wapi? Wakawa Makureshi wako karibu, wale humpiga zaidi. Wakisema msafara uko karibu, wamwacha. Mtume akamwambia, huyu akiambia kweli mnampiga, akiambia uongo mnamwacha, kwa sababu nataka hawa yenu watawaduna anna ghaira dhati shawkati takunu lakum, matamani.
Wale wasiokuwa na silaha ule msafara muupate, Makureshi wasije, basi kinyume watakaokuja Makureshi msafara umeshakupita. Madhumuni ni kwa mtu aweza kutishwa kwa ajili aungame haki. Katika sharia iko msimamo wa kutishwa mtu aungame haki, si makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mambo yote, amalakum, na imekuja amalakum, haikuja amalakum. Sababu moja moja ajua amala kwa jamii, jamii ni nyingi, pengine moja moja hajui, lakini kija amalakum, kila amali yenu ni jinsi, kila jinsi amali yenu Mtume ajua nani afanya nini, mwenye kumswalia sana anamjua, mwenye kutoa sadaka anamjua, mwenye kumzuru. Ukimzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini kwake ukijibisha salamu moja moja, na ukimsalimia kwa mbali anapelekea salamu yake na anakujibisha. Na kuna malaika wao kazi yao ni kuzunguka kutafuta swala za Mtume tu, swala za Mtume akimpelekea fulani kuswalia kwa mahala kadhaa amekusanyikana na kuswalia wewe, mahala kadhaa amekusanyikana kuswalia wewe. Sasa ugonjwa ulikuwepo, kuna watu hawataki mikutano ya Mtume kuswalia, na Mtume afurahika kuswaliwa, ameweka malaika maalum kumpelekea sala. Mwenyewe Mtume atafuta swala, na huko tukataza tusikusanyike kuswalia Mtume. Sasa tufuate vipi? Tumfuate mwenyewe Mtume afurahika kuswalia wakati wote, au kufurahika wale wakerekao Mtume kuswalia wakati wote? Hapo utaamua mwenyewe. Ikiwa nayo kereka Mtume kuswalia mara zote, basi ikiwa watakumfurahisha Mtume, mswalie na malaika kupelekea habari. Hivyo mafumu ya aya walmuminuna na muminuna. Muminuna ndio anasema haki, umefanya zuri kweli, umefanya zuri kweli, umefanya baya, umefanya baya. Munafiki hakusifu, hakusifu, yeye kazi yake kubomoa. Hivi nikisomesha darasa mimi, munafiki atasema ametoka kwangu kuja kufanya nini? Walikuwa hakuna darasa. Yeye maneno yale alikuwa na haja gani kusema? Kwani hakuna maneno mengine? Darasa mrefu mpaka tumechoka, hata kwa sababu karibu ya 8 7. Ili maanake darasa haikufaa kwa ajili imesomeshwa. Sasa ndio someshe wewe hajui. Mushkili ndio huu. Tu tayari sisi tutapumzika, uje wewe usomeshe, njoo hata usomeshe kama huyu mtoto ukimalizia, uje na wewe tu tukusikilize Kiarabu chako. Itakuwa kama Kiarabu cha mmoja zamani hapa Tanzania. Zamani alitunga Kiarabu kitabu kwa lugha ya Kiarabu, akakipeleka Misri kuchapishiwa. Watu wa Misri wakamjibisha Kiswahili hatujui. Sijui umenipata. Ametunga kitabu kwa Kiarabu, amekipeleka Misri achapishie, watu wa Misri wakamjibisha Kiswahili hatujui. Umeelewa Kiarabu chenyewe vipi? Kiarabu mpaka kaonekana ni Kiswahili. Basi sio hiyo. Muminun, watu muminuna wana tabia ikhlasi, wanamsifu, na lazima tuwe na imani sisi. Afanye ulema tumwambie lema lake, ako sawa tumrekebishe. Tusiwe sisi saa zote hatusifu, hasa sisi Waswahili. Waswahili huona kosa haraka sana, sawa ni shida kabisa. Umefanya karamu, watu wamenyamaza kimya, hiyo karamu yako ni nzuri. Ikiharibika kidogo tu, chumvi tumekuwa nyingi kidogo, utasikia mazungumzo bana, waligani wale wote chumvi bana, waligani ule hauna chumvi, lakini umemalizika, haukubakia sufuria tupu, lakini wanungunika, wanungunika, hali rejezeni mwenyewe wali wangu umekwisha. Wale hauna chumvi, hapo sikia nyama kidogo ndio, lakini sasa nirejezeni wenyewe. Kama kweli mmekasirika, hauna chumvi, nyama kidogo, ondokeni mwaje siku nzima, lakini kumalizika umalizika na kuongezwa waongo leta wali pale, hatujashiba sisi, lakini wali mbaya, hauna chumvi, hauna chumvi nyingi. Ndio tabia ya Kiswahili. Hawataki kumsifu mtu wala sifa moja. Mtu akiondoka, oh, atasifiwa kweli kweli. Hapa hapa Dar es Salaam tuna mifano miwili. Sayyid Abdul Qadir Jilani alipokuwepo tulikijua, hakuna habari amekaa, walikuwa ni mtu kule kwenye hafla, akaenda msikiti wa kitu kingine, akarudi saa nyingine. Ni mtu kaida tu. Alipokufa kulishituka watu wote, ukajazana na mpaka leo tumemkosa mtu. Walimpata au wakamkosa? Swala kwanza ulimpata, kwanza pata kitu ndio kisha ukikose.
Chochote ambacho kwamba huna huwezi kukikosa. Waarabu kwamba faqidu shay'i ghairu muti, mtu asiokuwa na kitu hawezi kukupa. Sasa unaambia mimi nikupe dolari hapa, sina, nitakupa vipi? Mpaka kwanza niwe nayo kisha nikupe. Tumemkosa. Waliomjua walikimjua, walimsikiliza darasa zake. Hatupata muda tukaondoka Sheikh Nuruddin Hussein, twalimjua au tukatoka Sheikh mkubwa bwana. Dar es Salaam imekuwa na kiza, ule mwangaza waliuona, hata kuona kiza kwanza aona mwangaza kisha uone giza. Ndio desturi sisi Waswahili, mtu akiondoka husifiwa. Waarabu, watu wa Hindi, mtu akiwa hai wamjenga sana. Wewe ukaenda India kule, ukiona mtu afanya muhadhara, watu 20,000 wamehudhuria, watu 100,000 wamehudhuria. Ukienda Misri utakuta khutba kama ya Kishki, watu kama saa 4 mchana msikiti unakosa nafasi. Ukienda Hadramuti utakuta ule shekhe hajatokea, watu wamejazana msikitini, wamemkodolea macho kama wataka kumla, wanasikiliza. Lakini kwetu bwana, wataposomesha darasa, wewe umelala hasa nyumba kule. Ilikuwaje ukaja kulala msikitini? Umefukuzwa nyumbani? Kuna vita tuongee kupatanisha mke wako, useme haja kulala msikitini. Nyumbani kuna godoro, nyumbani kuna kitanda, nyumbani kuna redi. Umetoka huko umekuja kulala msikitini, kuudhi tu, kupata thawabu ngapi? Ah, nimechoka, panda juu kalale mpaka baada ya isha. Usiende kufuturu nyumbani wala magharibi usiswali. Lakini kulala kwenye darasa maana yake nini? Wewe ni kutia dhiki watu tu, onekane kama darasa ni upuzi. Ule mtu asemaye hana maana, sababu mmemdharau. Kama ni kweli umechoka, hakuna mahala pazuri kama nyumbani kwako. Nyumba yako ni mzuri. La baytun takhsuqu al-arwahu fihi ahabbu ilayya min qasri munifi, nyumba ambayo kwamba upepo inaingia na mivua inaingia mpaka ndani, madamu ni yangu ina raha zaidi kuliko jumba kubwa lakini ya kuazima. Kile kijumba chako kinaingia upepo na mivua kina raha zaidi kuliko jumba kubwa lakini umeazimwa siku yote utatolewa. Je, kuja kulala msikitini maana yake ni nini? Wewe mwenyewe tufasirie, huna tafsiri isipokuwa ni kuudhi tu basi. Hatusifu sisi kitu, na mtu akiondoka, walmaru maasha fihi yustahanu bihi. Alimamu Razi atuambia mtu madamu ameishi na nyinyi mtamdharau. Wayazumu rusu fihi hina yuftakadu, akiondoka msiba utakuwa mkubwa sana. Alikuwa kana la khabara lahu tena, alikuwa la mahala lahu min al-i'rabi, alikuwa alipokuwa alikuwa kwa wapi? Swala yangu, alipokuwa ulikuwa kwa wapi? Ulipata faida gani? Kuna ulamai kadha wa kadha tunao, umekwenda kupata faida la darasani, la nyumbani, la kwenye kaseti, umekwenda kupata faida hata kushughulika kama na mtu kusifu, oh bwana, darasa jana ilikuwa mzuri sana bwana. Ehe, kulikuwa na nini? Ah, uko hapo wewe? Ah, ndio siku hapo. Ah, bahati yako bwana, ilikuwa mzuri kweli kweli bwana. Ndio, hebu nieleza. Ah, ni mengi sana, siwezi kukueleza. Hujakuelewa. Ule Sheikh Nasruddin alikuja msikitini, mwajua nitakalokuambia leo. Msikitini watu tindi wamejazana, mwajua nitakalokuambia leo. Jamaa akasema naam. Akapasikia mwajua, sina haja kusema. Akatoka kaenda zake. Siku ya pili akaja tena, mwajua nitakalokuambia leo. Bala hatujui. Ikiwa hamjui nitaambia na nyinyi hamjui, afadhali siwaambie. Siku ya tatu akagana, upande wa kulia sema tunajua, upande wa kushoto sema hatujui. Wakaja, je, leo mwajua? Ah, twajua, hatujui. Kama jibu ni wao, mseme wao sema basi akaenda zake. Basi faida yake ni nini? Siku moja akasema, jamaa akamwambia, wewe shekhe, umeongea mambo mengi lakini hujatoa hadithi kwa isnad. Utupe hadithi kwa isnad ili tupate baraka yako. Akamwambia mimi na hadithi ya isnadi, akatoa isnadi yake, nimemsikia Ikrima. Baada ya kutoa isnadi, imepokea kwa Ikrima, Ikrima imepokea Bin Abbas, Bin Abbas amesema mambo mawili hayapati ila Muislamu tu, asoko Muislamu hayapati. Mambo mawili anayopata nani? Muislamu. Ule Ikrima alipotoa moja nilisahau, na mimi la pili nimelisahau. Faida kubwa upate.
Mambo mawili hakuna mwenye kuyapata sawa na Muislamu, lakini la Ikrima moja nimesahau na mimi la pili nimesahau. Basi hadithi yenyewe ni hiyo. Siku moja akaja msikitini akamata kutoa khutba kali leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuifanya mvua nyeupe. Leo mvua ilikuwa nyekundu, nguo zetu zilikuwa vipi? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ngamia hakumpa mbawa. Kama ngamia alikuwa na mbawa akatoa juu ya nyumba zetu, mabaa yetu yamekuwa vipi? Kwaherini, akashuka akaenda zake. Basi na sisi hali yetu ndiyo hiyo, hatujui tufanyalo, hatujui tuachalo. Lakini muumini asema kweli, zuri asema zuri, baya asema baya, la kurekebishwa arekebisha. Ndio watu wa zamani walikiishi, masahaba, maimamu walishirikiana kama darasa, na mwenye kutolewa makosa alikifurahi. Mtu akitolewa makosa alikifurahi. Sasa ukimtolea makosa ukasirika. Wewe mtolea makosa mimi, babako hawezi kumtolea makosa, mwalimu wako hawezi kumtolea makosa, maana jiona wewe watakutuonesha kuwa umesoma sana. Akasirika kwa ametolewa makosa. Zamani alikifurahi. Sayyidina Sayyid Ahmad Rifai alipita kama mtoto acheza, akamwambia mtoto, jina lako nani? Ule akamwambia kuhusu nini wewe? Mtoto hajui kama ya kuhusu nini. Sasa nafaa kwamba nisamehe kweli, hainihusu, nimeliingilia jambo lisilonihusu. Asante. Akaenda nyumbani, shakafikiri kweli nimeliingilia jambo lisilonihusu. Akafunga safari akaenda kwa ule mtoto nyumbani kwao kumuomba msamaha kwa ameliingilia jambo, kumuuliza wewe mtoto jina lako nani? Akaenda kuomba msamaha mpaka nyumbani. Wewe utauliza yote, wewe mtoto jina lako nani? Umebeba nini hapo? Umenunua, umepewa sadaka hizo? Jamani. Ndio hatari yetu. Wal mu'minuna wasaturaduna, na mtarejezwa ila alimul ghaibi wa shahada, kwa mjuzi wa ghaibi na shahada, naye Mwenyezi Mungu. Al-ghaibi, kila jinsi ya ghaibi, wa shahada, na kila jinsi ya shahada. Shahada kinachoonekana. Mungu anajua chochote kinachoonekana. Mwenyezi Mungu anajua chochote kisionekana. Je, si tunajua vipi katika hizo? Kionekanacho hukioni, hata kionekanacho hukijui. Sasa wewe waniona mimi nyuma yako hujui afanya nini. Si shahada? Hebu niambie afanya nini? Usizunguke, usigeuke. Niambie afanya nini? Mafeni yaliyofunguliwa ni mangapi, yaliyofungwa ni mangapi bila kugeuka? Ya kwa hapa msikitini. Hata shahada unajua kile kidogo katika shahada. Ukinitizama mimi mwingine humuoni, ukimtizama mwingine mimi unioni, kwa sababu shahada tunajua kidogo. Alghaibi ndio kabisa hatujui, lakini hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Alghaibi, hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Wewe hapa una ghaibi zako sampuli tatu. Kuna vitu nyumbani umevificha, hakuna juaye isipokuwa peke yako, hata mke wako hajui, ni ghaibi. Kuna vitu hapo mfukoni, pesa hazijulikani ngapi, utajulikana siku zikiibwa. Kwani niko na pesa zangu 10,000 zimechukuliwa. Walipokuwa nazo mbona hukutuambia? Tuambie kabla unazo, mimi na shilingi 10,000 tu. Kisha zikiiba tuambie zile shilingi 10,000 zangu zimeiba. Kila siku tutamsikia mtu anaeleza hasara, bwana dukani kwangu bwana ameibiwa 10,000. Walituambia kwa una ngapi? Kwanza tuambie mimi dukani kwangu nina milioni 5. Katika milioni 5 100,000 mmeibiwa. Wewe utakuwa umeibiwa 100,000 tu. Binadamu hasemi faida, asema hasara. Ndio tabia binadamu. Binadamu hasemi alionacho, asema alikikosa. Ukikosa, nilikuwa na kalamu yangu mteleko mzuri sana bwana, ile kalamu ndio shilingi 1000 bwana. Mbona kwanza nilipokuwa nayo kutuambia kalamu hii shilingi 1000? Unyamaza kimya mpaka ilipoiba ndio tuambia kalamu hii shilingi 1000. Kwa sababu binadamu anajua ghaibu kidogo, anajua shahada kidogo. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, anajua shahada yote. Mitume wanaongezewa zile ghaibu zao nyingi sana wanajua, ila Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hataki ajue. Mawalii wanapewa baadhi ya ghaibu wakajua. Wewe unajua zile zako peke yako, kwa sababu ghaibu ni vigawanyo. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, alimul ghaibi wa shahada, yeye ndiye anajua alimul ghaibi wa shahada. Wengine wanajua, fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Mwenyezi Mungu hamdhihirishii ghaibu yake mtu yoyote, ila akimridhia naye ni mtume. Imekoma hapa, naye ni mtume, maana kuna na wengine.
Min rasuli wa ay rasuli mpaka mwisho. Ile min rasuli, ile min ya tabini kubaini huko nyuma kwa wengi wanajuzwa ghaibu, na kujua ghaibu si ajabu. Safari moja Mtume kwenda ndani ya safari, ngamia wake akamkosa, akaingia dhiki sana, ngamia wangu kadhaa simuoni, ngamia wangu kadhaa, jamani hakuna aliyomuona. Hapo wanafika sema muone, wadanganya, ombea ni mtume aletewa mambo kutoka mbinguni, ngamia wake hamuoni, atajua mambo ya mbinguni? Kama ni mtume kweli angalijua mambo ya hapa hapa duniani. Mtume akajua, akaambia jamani, si kazi yangu kujua ghaibu. Mwenyezi Mungu alipompoteza ngamia hakupenda nimjue, lakini kwa maneno yenu mliosema, ngamia wangu uko mahala kadha, mtakwenda mtafika mahala kadha, mahala kadha mtakrosi, pana mti ametatiana na mti, kanileteeni ngamia wangu. Sasa Mungu amependa nijue. Pale nilipomuuliza kwa Mungu hajapenda nijue, sijui mpaka nijuzwe. Mimi sijui mpaka nijuzwe, kwa sababu mtume alijua mambo mengi hata ya bado na ya karibu pengine kama hayajui, kwa sababu yale ya mbali yamejuzwa, kwa sababu yale ya karibu hakujuzwa kwa sababu. Ndio maana kwa ni mtume, si maana yeye amekaa daraja ya Mungu, kula kijuacho Mungu na yeye akijua, la, mpaka ajuzwe. Mtapeleka kwa alimul ghaibi wa shahada, fayunabbiukum, atawaambia nyinyi, atawapa habari nyinyi, bima kuntum taamaluna, kwa yote mliyofanya. Habari yote iko haya tunayafanya, kila mmoja atanyoshewa masijillat, miji karatasi, miji gombo itaziba pale mahala pake, hata pumzi zake, hata kidogo chake, hata kingi chake kimeandikwa. Asome, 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 asome mpaka mwenye staajabu. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kila nini kitabu hiki haikuacha hata dogo wala kubwa ile imepiti. Uone saa zako zote, uone tuletee kaseti yako kamili ya video, CD yako, tangu kutoka matumboni mwako mpaka kucheza kwako, mpaka ulipofikia, mpaka kuondoka kwako, yote uliyofanya utayaona. Utaona wakati mwingine kimekuja kijumba cha upea hakuna chochote, maana yake kufanya lolote, ndio utajuta sasa, kwa nini sifanye nikaziba kijumba hiki? Kimeshakupita. Utaanza kuona mambo mengi na habari zako, na unaonyeshwa kaseti yako ya mwisho baina ya kufa na masaa machache. Binadamu kabla ya kufa kwa masaa huwa hako duniani. Sijui tunajua kaida hii. Kabla hajakufa kwa masaa utamwona aongea, atizama, ala, lakini hayupo duniani kabla ya kufa, hupotea kabisa. Sasa huwa kionyeshwa ile picha yake, wewe wamaliza filmu yako hapa, basi uone umefanya nini na waondoka. Ukimaliza ile filmu yako inafungwa, unaelekea siku hiyo tena uonyeshe kwa tafsiri sasa, na unaona umri wako wote kwa saa moja tu itamkinika. Na tuna rekodi sisi kaseti ya masaa 3 kwa dakika 5, na tunarekodi kaseti ya vitabu 1000 kwa robo saa. Hii ni mpango wa binadamu, na Mwenyezi Mungu aweza kuonyesha yote, umefanya nini, umefanya nini, na huonekana. Na mtu kabla hajakufa kuna alama. Hata mzee wetu Sheikh Said alisema, mimi mtu kabla ya kufa kwa siku 7 naweza kumjua. Kiata kufa tabia, sio kwa ajali. Kwa ajali hajulikani, anatoka mtu mzima akitoka hapa agongwe afe, lakini kwa ajali. Lakini mjomba wangu mimi najua kwa siku 3, lakini mjomba wangu Sheikh Darusi ajua kwa siku 7. Kabla mtu hajakufa kwa siku 7 atamuona huyu mtu, baada ya siku 7 atakufa, kwa sababu hali zake, mizaji zake, nabdhi zake, maangalizi yake, ule utizamaji wake unaonekana huyu yuko ndani ya safari. Wala sio uhodari wala sio karama, ni elimu kujulikana mtu atakayekufa na atakayekupona. Kisha utaambiwa yote uliyofanya. Tumalize aya moja hii, wa akharuna, kuna watu wengi wasiokuwa hao, murjauna, wamecheleweshwa li amrillahi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameonekana mambo yao, lakini kuna watu wengine wamecheleweshwa, wangoje amri ya Mwenyezi Mungu. Wengine wamecheleweshwa Kwa habari zao waliotoa kama Abu Lubaba. Abu Lubaba Mtume alipotaka kwenda kuhukumu Bani Quraiza, wale wakamwita Abu Lubaba, Muhammad atakutuhukumu, tukubali au tusikubali? Akakubalini, lakini kafanya ishara, mtachinjwa nyote. Na Mtume alikuwa ameshapitisha amri kufuata Taurati na kufuata hukumu ya mbingu saba. Yoyote mwenye kufanya khiana kwa pamoja lazima wachinjwe kwa pamoja. Sio kwa Mtume ni anataka kuchinja, ni sharia yao wenyewe ndani ya kitabu wamesema, hata kama ni taifa zima limalizeni, hata kama ni mji mzima wamalizeni. Ikiwa mmoja amefanya khiana na wengine wamenyamaza, wamalizeni wote. Na Mtume kufuata sharia yao alikuwa hataki, akamwita Saad bin Muadh tena kwa khiari yao, mamtaka nani awahukumie? Wakamtaka Saad wenyewe, sisi tumtaka Saad sababu Saad kidogo atupenda. Saad alikuwa ni mgonjwa, amepigwa, ameumia, amewekwa msikitini, ndio hospitali yake, first aid yake msikitini, afanyiwa dawa msikitini, amtizamao ni mwanamke Rufaida, akaenda kabebwa, akija kusimama hawezi. Wakaambia Ansari, kumu lisayidikum, msimamieni bwanenu. Na riwaya nyingine, kumu ila sayidikum, simameni kamsaidieni bwanenu. Kuna bwana, kuna watu wana bwana. Mtu akataa usaidi, amekataa wewe asaidi Allah, usaidi Mwenyezi Mungu, ile ni uhakika tu, lakini kuna mtu usaidi kwa baadaye. Mtu mwenyewe amenena arrajulu sayyidu fi ahli baiti, rajulu sayyidi katika watu wake. Mtume ameita sayyid zaidi ya vitu 50, sayyidi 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 sayyidi, ameita watu sayyidi. Ali sayyid al-Arab, Salman sayyid al-Fursi, ameita Mija sayyid Sudan, Bilal sayyid al-Habasha, Suhaib sayyid al-Rumi. Mwenyewe Mtume amewaita ana sayyidu nasi, sayyidu sayyid, zimejazana. Sayyidu uhakika ni Mwenyezi Mungu, sayyidi umajazi, kila mmoja ni sayyidi kwa upande wake. Mume ni sayyidi kwa nafsi ya Qur'an, falfaya sayyidi walfaya sayyidaha. Mbona walfaya wakakuta wangapi? Wawili. Sayyidaha manake mmoja tu, ambaye Yusuf ndio alionunuliwa. Yakitaka walfaya sayyidahu, sababu huyo amenunuliwa, ule ni mtu wa nyumbani ameolewa tu, lakini Yusufu ule si bwanake, bali Yusufu ni bwanake yule. Ndio walfaya sayyidaha. Hii ni katika heshima ya Qur'ani, kwa sababu sayyidi ni kula mtu ambaye kwamba akubaliwa. Basi ndio kwambia qumu ila sayyidikum. Ansari wakamwinukia wote, wakamkaribisha Saad bin Muadh. Saad akauliza wale, ni hukumu mtalikubali? Wale akamwambia naam. Je, ya Rasulullah, hii hukumu itapitishwa? Kama naam. Basi wauawe, wapiga nao vita wote, kila ambao kwamba hawezi kushika silaha na uwawe, kila ambaye kwamba hawezi kushika silaha awe ni mateka. Kisha una hiari yako, ukitaka kufanya utumwa, ukitaka kuwabakisha. Mtume kaambia umehukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa sab'ati arqiya, viraka saba vya mbingu, hukumu kama hiyo. Mwenyezi Mungu akamsifu sana. Na Saad alikuwa ameomba Mungu, ya Rabbi, khiana kufanyia Bani Qurayza, ukiwa umejalia kuniua usiniue mpaka niwatie adabu. Wao Bani Qurayza hawajui, yeye huko amekula yamini, sitaki nife mpaka niwatie adabu Bani Qurayza. Akawahukumu baada ya kufa, famfaja juruhu, jana yake ikatomboka pale, akafa. Hakujulikana, ilionekana damu msikitini yatirizika kwa wingi sana, akaonekana Saadi amekufa. Ilipokwenda kutizama, Mtume aonekana kama amzikeni Saadi. Ihtazza arshu Rahman limauti Saadi, imetingishika arshi ya Rahman kwa kufa Saadi. Saadi alikuwa mtu mnene mrefu, lakini jeneza yake ilikuwa pesi kabisa. Akaambia jeneza yake imebebwa na malaika. Mamake akamlilia, wailummi Saadi Saadan salamatan wa jidda. Mtume sasa akasema kula mwenye kulia ni muongo, lakini Ummu Saadi amemlilia Saadi, na Mtume akamfurahikia sana. Alipokwenda kumzika Mtume sallallahu akasema kwenye kaburi, fasabaha fasabahna tawila wa kabbara fakabbarna tawila. Kwanza leta tasbihi ndani ya kuzika, Wale kwamba ukizika kimya kimya, sijui wamepata wapi. Mtume alipomzika Saadi, na maneno yake kurejezea kitabu cha Imam Ahmad, nitakurejezea kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya al-Jawab al-Kafi ametaja hadithi hiyo ya kwa fasabaha fasabaha tawil, akaleta tasbih kusikia sote, na sisi tukaleta tasbih kwa urefu tawilan, wakabara fakabarna tawila, kisha akaleta takbiri kwa urefu, kisha ndio kazikwa. Kisha kada laqad dhumma Sa'd dhamma, amebana mbano longa libana watu wa ardhi wote wangalia unatabu, kisha amesamehewa. Na leo mtu alikuwa ameokoka na kubana na kaburi, angaliokoka sana. Lazima mtu una mbano kidogo kaburini, kisha utaachwa, utabanabana kutia adabu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaonekana mtu akizikwa hatupi tu, akaletea tasbihi, aleta takbiri. Hata Imam Anas akaleta, tulihudhuria mazishi mmoja nikansari, faadharna lahu istighfar, na tukadhihirisha hasa kwa makelele istighfar. Na Anas yuko katazame Musnad Imam Ahmad utaona masala kama haya, hasa masala ya kelele, kuzikwa, akiatanufaika umenufaisha, na ikiwa hadhuriki hadhuriki. Mathalan tukafanya jambo lolote, hata tukapiga mabeni katika kuzika maiti, ndio makosa gani? Amekufa amekufa, lakini akinufaika atanufaika. Sasa kelele za nini? Isipokuwa na watu nyoyo tu. Basi Saadi akafa, na kufa kwake ikawa bwana wa Ansar, Sayyidul Ansar Saad bin Muadh. Wa akharuna, na wengine murjiuna li amrillah. Mwingine ni huyo Abu Lubaba, alijifunga na kipia, alifanya kosa akajifunga na kipia. Mtume kama sikufungui mpaka Mungu akufungue. Leo alikuja kwangu ukakubali kosa na nikakubaliwa ukaenda zako, lakini umejitia adabu mwenyewe, siwezi kukufungua mpaka Mwenyezi Mungu akufungue. Akapita Mtume na hamfungui mpaka ikateremka hii. Mtume akamwambia Abu Lubaba, umesamehewa kwako kabla kwa Mwenyezi Mungu. Kama alhamdulillah, ya kuwa Mungu mwenyewe amenisamehe. Ima yuadhibu, kuna wengine atawaadhibu hapa hapa, sababu ni wafatani, ni watu wabaya. Wa ima yatubu alayhi, na kuna wengine Mungu atakubalia toba. Aya hii imefungamana na ile ya nyuma. Ile aya ya nyuma ina maelezo mengi. Maelezo makubwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu akafanya jambo lolote hata kwa siri namna gani, lazima litatoka upepo lijulikane na watu, hata ukajificha namna gani. Na mtu akiwa tabia yote hata akaificha namna gani, lazima itajulikana. Wa mahma takun min damri'in min khaliqati wa in khalaha takhfa ala an-nasi tulami, lazima ijulikane, hata ukafikiria labda watu hawataijua. Na habari ukaifanya ndani kwa ndani, ukaziba madirisha, Mtume amesema, ukaziba mlango, Mwenyezi Mungu ataitoa amali yako ile, ajulikane huyu ufanya jambo kadhaa. Hata ukaji matata namna gani, hodari kuiba, kuna siku utashikwa. Lakini kuiba kuna kazi moja, siku ya kwanza kuiba hushikwi, kaida mwanzo kuiba hushikwi, lakini mara pili ya tatu ndio utashikwa. Ule mmoja alishikwa akakatwa mkono, ameiba pesa nyingi sana, akahulia akasema, jamani, nimelikata mkono na ni mara ya kwanza kuiba, sijajaliwa maisha yangu. Sayyidina Ali maskini akasikitika, jamani, nimefanya haraka kumkata mkono, mwataka muhakikishe ameiba. Siku ya tatu ameiba kwa mkono wake mwingine mzima. Kama kweli mtu hawezi kuiba ila ametangulia kuiba mara mbili tatu. Mara nyingi mtu hushikwa mwizi siku ya kwanza hashikwi, lakini siku ya pili ya tatu, hata kama ujanja namna gani atashikwa. Ule mmoja aliingia kwa juu hakuiba, maskini juu taabani, hana chakula, katafuta akaingia chumbani, kumbe juu amejibana mahala mtizamo, akisha kutafuta akakosa, atakushoka. Akamwambia njoo bwana, mimi mwenyewe nimetafuta mchana sikupata kitu, utakuja wewe usiku upate? Mimi mwenyewe nyumba yangu nzima tena mchana nimetafuta sikupata. Na mmoja alikuja sanduku lake jua akamfuata mpaka nyumbani. Kiingia kaingia ndani, mbona umeingia? Kamba leo umenihamisha nyumba yangu si nzuri, umeleta nyumbani kwako, na mimi nimekubali. Sasa nitakaa hapa nyumbani kwako. Basi tena jambo mwisho, kuna hadithi yasema kulipita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa athnau alaiha khaira, wakamsifu, oh, mtu mzuri, mtu mzuri, wakamsifu. Mtume akasema wajabat, imepasa.
Ikapita jeneza nyingine, wakaanza kumshambulia, afadhali yako huyu matata, mtaa wetu uko na dhiki sana. Mtume akasema wajabat. Sayyidina Umar kama nini wajabat? Akaambia ule mnamsifu kwa wema imepasa awe ni mwema, na ule mnamsifu kwa ubaya imepasa awe ni mbaya. Nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika dunia. Mtu akiwa ni mwema hafi mpaka ulimwengu mzima utoe sifa nzuri, na mtu akiwa ni mbaya hafi mpaka ulimwengu mzima utoe sifa mbaya. Ndio Imam Ahmad alipigwa, akapigwa, akaadhibiwa, watu wakamkimbia, akana mau'idukum yawmul janaiz, mtanijua mimi nani siku ya jeneza. Alipokufa watu walihudhuria, wakati ule ni milioni 1. Hakuna magari, hakuna chochote, watu walihudhuria ni milioni 1, na watu walikuwa wamemkimbia wote. Na hii ndio ajabu, mtu mkubwa akifa watu wanamsifu kwa wema, na mtu akimsifu, idha samita jiranaka yaquluna qad ahsanta faqad ahsanta, wa idha samita jiranaka yaquluna qad asata faqad asata. Jirani zako ukisikia sema wewe umefanya uzuri, shukuru. Jirani zako wakusifu uzuri ni mzuri wewe. Ukisikia jirani zako wote wakushambulia, basi wewe ni mtu mbaya. Alama ubaya na uzuri ni jirani. Allah Allah jirani. Hapa aya zimekoma. Kuna watu maalum, ima yuadhibu, Mungu atawadhibu duniani na akhira, au duniani bila ya akhira, wa ima yatubu alayhi, au Mungu akitaka atawasamehe. Wallahu, Mwenyezi Mungu alimu, ni mwingi wa ilmu, hakimu, ni mwingi wa hikma. Anayofanya yote anafanya kwa ilmu yake, anafanya kwa hikma yake. Ule anamwadhibu anamwadhibu kwa hikma yake, anamsamehe anamsamehe kwa hikma yake. Na Mwenyezi Mungu apenda sana kusamehe, na anayependa sana kumsamehe ni yule asamehao sana. Ukiyapenda sana kusamehewa, basi na yeye penda kusamehe. Ule bwana mmoja alikikopesha akiwasamehe watu kidogo kidogo, kula akimlipa alikiwasamehe. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu akamwambia amali zako ni kidogo, hazitoshi, lakini msamaha wako kwa samehe wako ni nyingi, utaingia peponi kwa sababu wewe ulikiwasamehe madogo madogo. Samehe na ile haki yako ifuatie kwa polepole, sio haki yako iache, utachezewa na utadhulumiwa. Mtu akata haki yake hakubali. Sayyidina Abdullah bin Jafar bin Abi Talib alikuwa hakuna karimu katika Bani Hashim wakati wake kama yeye. Katika Bani Hashim wote akramuhum, alikitoa bila kujali. Siku moja alionekana dukani ashindana na mwenye duka kwa dirhamu moja. Dirhamu yangu ile ni yangu, ni yangu, ni yangu, mpaka yule mwenye akamtolea dalili, mpaka yule mwenye duka akakubali kwa dirhamu ya Abdullah bin Jafar. Watu wakajazana, Abdullah bin Jafar mtu karibu daraja ya mwisho ashindana kwa dirhamu tu, na ile dirhamu chochote, lakini ashindana kwa dirhamu. Baada yake jamaa, baada ya kushinda Abdullah bin Jafar, ule bwana kama nimekubali, umekubali kwa hakika au kwa kuniheshimu? La, nimekubali kwa hakika. Dirhamu yangu kama ni yangu, basi zawadi zako 20,000 hizi nimekupa. Wamegombana kwa nini? Kwa dirhamu. Aliposhinda akampa dirhamu 20,000. Akamwambia ile ni akili yangu, kwa mimi nadanganya sidanganya. Hii ni ukarimu wangu, kwa sikuondoka katika ukarimu. Sasa nikubali dirhamu yangu mpaka unipe na 20,000 nakupa kwa wewe umekubali, kwa hii ni haki yangu. Akampa 20,000, akachukua dirhamu yake moja. Hii ni kuonyesha mtu asikubali kuchezewa akili yake. Kisha ukarimu wako fanya mpaka umalize. Hapa inshallah taala tutakoma namna kumaliza darasa utamaliza kama kawaida, na tarehe 28 inshallah tukija tutakutana tena katika darasa. Na leo usiku kama kumepangwa mahala tutakwenda, sijui umepangwa mahala gani sasa hivi. Ilala sijani Masjid Rahma baada ya tarawih. Basi inshallah wale tuko na nafasi watakuja Ilala, hata kulala kwa kulala.